Wazazi yani wa watu hawana uchungu, wanashindwa kufikiria. Au ndo mafuriko, mvua imenyesha juu, anakuja anasomba mtoto huyu mpaka bahari ya Hindi Toluvuma kuwa nampeleka maji. Mama hajielewi, katulia tu kwa nani anakusanga kusanga porini. Watu hawana uchungu na watoto. Sasa ngoja hapo nikushie sendo hizo hizo afu nikupeleke kwa mama yako, sawa? Na leo viatu hivi nikupeleke kwa mama yako, sawa? Ukuta baba yako ndio yupo kijiweni huko, hamna anacho nikakielewa. Kumbe mtu amemtelekeza, alafu yeye yuko busy na mambo. Yaani ndio nilikuwa mimi hapa mtoto wa kwangu. Mama yako anafanya, mbona nkalanga makofi? Hey!
Shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji,
Poa, mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Unaelekea wapi huko?
Nenda hapo bustanini kuangalia mboga.
Ah, Light naye anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, sijui nyie.
Sisi tunamshukuru Mungu. Bora afanye fanye bwana, apone aje shule.
Ndio hivyo, akikaa sawa atakuja siku mbili hizi hizi.
Basi sawa, utamsalimia ukienda. Kwani mimi nielekee hivi, mama mwalimu ameniagiza hapa.
Haya, poa. Karibu sana mwalimu.
Na asante. Vipi, anaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Hali yake sasa hivi sio kama ile aliyokuwa nayo mwanzo. Kwa tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Okay. Linus, unaendeleaje?
Be. Naendelea vizuri.
Kama uko vizuri, natakiwa Jumatatu ufike shule.
Sawa.
Tambua shule inakuhitaji na darasa linakuhitaji. Kwa afya ikiendelea kuwa hivi, Jumatatu fika shule.
Sawa.
Dada, Jitahidi kumsimamia, kama atakuwa hivi hivi basi Jumatatu hebu mruhusu aje shule, kwa sababu akikosa kipindi kimoja amekosa vitu muhimu sana, kwa sababu ni muda wa wiki sasa hayupo shule, vipindi vingi amevikosa.
Oa, vipi?
Asikia ngoja basi nipande hapo juu.
Atukata steam mwanangu au tuone kama tupo kwenye mudi zetu.
Oa vipi babu, mbona kaa hivyo wewe? Wewe ulikuwa unataka kupita, si ungepita tu mpaka uongee au?
Baridi mwagika babu.
Kwa akiendelea kukosa hivyo anakosa mambo mengi. Japokuwa anaweza akapata madaftari ya wenzio walioandika akajaribu kuyapitia, lakini inakuwa tofauti na wanavyofundishwa na mwalimu. Kwa hiyo Jumatatu kama atakuwa hali yake ipo hivyo, basi inabidi aje shuleni.
Kweli hali yake ikiendelea hivi hivi, Jumatatu shule anafika.
Mimi kama mwalimu wake wa darasa niliamua nipitie nije kumuona kwa mara nyingine tena, na huwa tunaonaga ni muhimu sana, kwa sababu hata huyu darasani kidogo yupo vizuri. Huwa anajitahidi kuzingatia zingatia na ana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wa vijana kama hawa kuwashika mikono. Na basi saa mimi nilipita niwaone, nafika shuleni hapo.
Sawa mwalimu, tunashukuru sana.
Ndio mwalimu wangu huyo wa darasani. Mkali huyo, usimuone hivyo.
Anapiga?
We, watu wanamuogopa.
Kama ndugu yangu.
Fresh na
Salama tu za utokako.
Fresh kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wapi?
Mimi naelekea hapo kwa mzee Amasha hapo.
Ah, fresh mwenyewe nimetoka hapo naelekea huko mara moja.
Sawa ndugu yangu, baadaye. Vipi lakini mamako anaendeleaje?
Mamangu?
Today we have to discuss about history with the sources and its importance. So what is history? What is history? Yes, Amina.
History is the study
Our fellow said that history is the start of the past what? Event. The past event. Is it important to study history?
Ndio.
Yupo jambo.
Nashukuru kusikia hivyo. Kama anaendelea vizuri.
Kwa hiyo umejuaje kama mamangu mimi anaumwa?
Ndugu yangu, mimi ni mzaliwa hichi kijiji. Na ukiangalia kijiji chetu ni kidogo sana. Na taarifa ya kuwa mamako anaumwa, wana kijiji wengi wanajua. Kwa hiyo nikaona sio vyema nimekutana na wewe bila kumjulia mamako hali, itakuwa sio vizuri.
Sawa, yupo jambo.
Nashukuru. Utaenda kumpa pole.
Ah, poa.
Basi baadaye.
Ah, sawa. Mamako anaendeleaje? Ah?
Another importance. Ali, it helps to know that where we are and where we go. For example, in Tanzania, we were colonized by these colonialists. But in 1961, Tanganyika got what? Yes, we got our independence. That we are free from those colonialists. What other importance? What other importance? Students. Yes, Frida?
Archives.
Is important because we use those past things to predict what? The future. The same as that important that mentioned by Ali. So what are the sources?
Shule ya kijiji, shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.